Wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kudumisha amani na utulivu hasa katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, lakini pia kuchukua tahadhari huku vyombo vya ulinzi na usalama navyo vikichukua jukumu la kusimamia usalama wakati wote. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pia salamu za heri za Krismasi na mwaka mpya, na kwamba ameendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa kulinda amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Chalamila ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mwisho wa mwaka katika sikukuu za Krismas na mwaka mpya, ambapo pia akaelezea matukio kadhaa yaliyoleta sintofahamu yakiwemo ya utekaji ambayo baadhi yao yalionekana yanafanywa na baadhi ya watu wasiolitakia mema taifa.
Bwana mmoja pia anaitwa Bwana Vincent pale Kigamboni, ambaye naye kwa muda mfupi alisemekana ametekwa, haonekani, lakini kumbe, ndugu waandishi wa habari, bwana yule ilikuja kubainika kwamba alijiteka mwenyewe, akajificha mwenyewe tu kwa sababu alikuwa na madeni mengi, na baada ya kuazima gari kutoka kwa rafiki yake aliliuza gari hilo na akapata fedha, na akajadiliana pia hata na mke wake namna gani pia anaweza kurudi nyumbani, na ndipo akafanya uongo huu ambao ulichukuliwa kwa taharuki kubwa kwamba Dar es Salaam kuna utekaji mkubwa, ikiwa si kweli.
Akizungumzia kusuasua kwa baadhi ya miradi ikiwemo ya miundombinu ya barabara ikiwemo ile ya DMDP, amesema kukwama kwa miradi hiyo kulitokana na baadhi ya taratibu zikiwemo za ufadhili kutoka Benki ya Dunia, lakini sasa taratibu hizo zimekamilika huku miradi hiyo ikitarajiwa kuanza rasmi Januari 2025.
Hivi ninayo furaha kuwaeleza kwamba mwezi wa kwanza tayari wakandarasi wengi wa zile barabara za DMDP wameshakabidhiwa site na wataanza kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Mtakumbuka kwamba ni zaidi ya kilomita 255 na mifereji ya zaidi ya kilomita 90. Ndani yake kuwa kuna package ya masoko, ndani yake kuwa kuna package ya kuendeleza bonde la mto Msimbazi pamoja na baadhi ya huduma nyinginezo. Wakandarasi hawa wataanza kazi hizo rasmi kwa baadhi ya barabara mwezi wa kwanza baada ya kuwa wamekushakabidhiwa site mwezi huu wa 12 na wa 11.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman.